Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhra Yunus. Na sasa tukirudi tena nchini Tanzania, na katika kutaka kuwajua kwa undani na malengo ya wagombea urais, tumepanga kuzungumza na baadhi yao. Hata hivyo, kwa chama tawala cha CCM hatukufanikiwa kumpata mgombea, na badala yake tumefanya mazungumzo na katibu mkuu wa chama hicho Bashiru Ally, ambaye anamwakilisha mgombea wake Dr. John Magufuli. Nimezungumza naye na mwanzo nikimuuliza vipaumbele vyao ni nini.
Majukumu makubwa ya msingi ya kihistoria ni kulinda misingi ya uhuru wa taifa hili na kuiendeleza na kuikomaza, lakini pia kulinda misingi ya utaifa kwa maana ya umoja wa kitaifa na maendeleo ya watu kwa maslahi yao na vizazi vyao.
Bashiru, kumekuwa na mjadala mzito kuwa chama chenu cha CCM kinaendeleza zaidi vitu kuliko watu. Sijui unalizungumziaje hilo?
Hilo ni swala la kiitikadi na inategemea anayelijadili ana itikadi gani. Maendeleo ya watu yana sifa kubwa tatu. Kwanza, yawe ni maendeleo yanayotokana na jasho lao wenyewe. Sifa ya pili ni kwamba watu wenyewe wawe huru katika nchi yao dhidi ya watawala wa nje, lakini wawe huru pia katika nchi yao dhidi ya viongozi wa ndani, waweze kuwawajibisha kwa njia ya kuwachagua, lakini pia waweze kushiriki katika kutunga sera na kufanya maamuzi wao wenyewe kupitia serikali kuu au serikali za mitaa. Sifa ya tatu ya maendeleo ya watu ni kwamba watu hao utu wao uheshimike na wasibaguane kwa hali zao, mila zao, jinsia zao, makabila yao, dini zao na maeneo yao.
Katika nchi hiyo hiyo ya Tanzania umetaja watu kujisikia kuwa huru, lakini wapo baadhi ambao wanahisi hawako huru. Sijui unalizungumziaje?
Uhuru ni kama njaa, kila ukila unahitaji kula zaidi, na kama lishe yako inahitaji kuboreshwa, unaongeza virutubisho hivyo. Hakuna mahala popote uhuru utakuwa ni shibe iliyokamilika, na kila nchi yoyote duniani kuna madai ya kupanua upeo wa uhuru, na hakuna jamii yoyote ambayo itatosheka na uhuru huo.
Tuna bahati, tuna fursa kwamba tunazungumza na wewe kama mwakilishi, lakini bila shaka mtu atajiuliza kwa nini tusingezungumza na mgombea mwenyewe moja kwa moja.
Wagombea wetu wote kuanzia udiwani, ubunge na urais wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano pamoja na wawakilishi wanazungumza na wapiga kura kila kukicha.
Mazungumzo kama haya ambayo tunayapata ana kwa ana, kuna maswali mengine ambayo watu wanapokuwa kwenye mihadhara hawawezi kuuliza, sio?
Sasa watu gani ambao hawawezi kuuliza? Wewe umehudhuria mikutano mingapi ambayo umeona kwamba watu hawawezi kuuliza?
Bila shaka mara nyingi mikutano hiyo ya hadhara watu huwa hawaulizi maswali, ni unamsikiliza mtu, na sisi kama waandishi wa habari ndo kama wawakilishi, kwa hiyo tunakuwa na masuala kadhaa ambayo tunauliza. Kwa hiyo na kwa kuzingatia pia kwamba kuna wagombea wengine wa urais pia tutazungumza nao, ingekuwa fursa nzuri na yeye pia tukazungumza naye, sio?
Itategemea na muda wake, kwa sababu mgombea wa urais anahitaji jimbo lake ni mipaka ya nchi, na wakati mwingine anawakilishwa na wanachama wenzake, kwa sababu pia katika Tanzania hatuna wagombea binafsi. Wagombea wote ni wagombea wa vyama vyao.
Naam, tukizungumzia mchakato huu mzima wa wakati wa uchaguzi, wabunge na madiwani wengi wameenguliwa, lakini wote walikuwa kutoka vyama vya upinzani. Sijui nyie mlitumia mbinu gani hata mkaweza kukwepa swala hilo?
Sio swala la mbinu, ni swala la kutii na kufuata sheria. Uchaguzi katika nchi zote unasimamiwa na sheria na kanuni. Ziko sheria zinazoelekeza namna gani vyama vifanye uteuzi kupitia kwenye mifumo yao, namna gani vyama viombe uteuzi kupitia tume za uchaguzi, namna gani vyama na wagombea wake wajaze fomu, muda wa kuchukua fomu na muda wa kurudisha fomu.
Kwa hiyo Bashiru, kwa kupitia Chama cha Mapinduzi hamna hata mmoja aliyekosea, sio?
Na yote haiwezekani, kwa sababu chama hiki ni chama cha kitaasisi Zuhura, ni chama ambacho Kina mabalozi zaidi ya 250,000 ambao kazi yao kubwa ni kusimamia kazi ya kutafuta ushindi wa chama, ambapo tuna vitengo vya sheria vinavyozunguka na kutoa ruhusu wagombea wetu wa ngazi yoyote kujaza fomu bila kuhakikiwa.
Tumeona matukio mengi sana ambayo usalama kidogo unatetereka, na hususan maeneo ambapo yanafanyika kampeni za upinzani. Unasikia polisi wanatumia nguvu wakati mwingine kupita kiasi, mara kumerushwa mabomu na wanawake kudhalilishwa, hata viongozi wa kike kudhalilishwa. Ila serikali haijasikika sana kukemea jambo hilo. Sijui unalizungumziaje, Bashiru?
Zuhura, ni kweli kuna matatizo ya hapa na pale ya uvunjifu wa haki za wananchi wakati wa kampeni, lakini pia katika maeneo fulani kuna malalamiko kwamba wagombea hawafuati sheria. Wako wagombea wanajua kisheria mwisho wa kufanya kampeni ni saa 12 kamili jioni, na hiyo sio sheria ngeni au sio sheria mahususi kwa Tanzania. Mgombea anafanya mkutano na wafuasi wake saa 2 usiku. Tabia za namna hiyo za kuvunja maadili ya uchaguzi zitaweza kuwa chanzo cha matatizo kama hayo unayoyasema.
Lakini ndo kurusha mabomu na wanawake kudhalilishwa, kweli kwa kosa hilo ndo adhabu iwe kubwa kiasi hicho, Bashiru?
Mimi wito wangu ninavyosema, ni jukumu la polisi kuzingatia mafunzo yao na weledi na kutumia nguvu zisizopindukia kiwango, lakini ni jukumu pia la wananchi kutii sheria bila shuruti, kwa sababu pia polisi wana mafunzo ambayo yanawafanya watathmini hali ilivyo na kuchukua hatua.
Kabisa.